Habari mpenzi mtazamaji wa DDAY TV. Habari za hivi punde, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum amekutana na vyombo vya habari hivi punde katika kutoa pongezi kwa serikali, lakini na kumpa pongezi zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwapokea marais zaidi ya 20 wa Afrika hapa nchini kwetu Tanzania. Ameeleza hili ni jambo la fahari kubwa sana na kuionyesha Tanzania ni nchi ya amani, na ile kongamano lililohusu kuzungumzia nishati alikutosha tu kuzungumzia nishati, bali limebeba faida nyingi sana kwa Watanzania. Amezungumza mengi zaidi, ungana nami katika video hii kufaidika zaidi na alichokisema Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Waandishi wa habari, leo tena kwa namna ya kipekee kabisa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunakuja kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jambo la kihistoria. Tumeona hivi karibuni wakuu wa nchi za Afrika wamekanyaga katika ardhi tukufu ya Tanzania. Tunaita ardhi tukufu kwa sababu tunajifaharisha kwa nchi yetu kuwa ni nchi ya amani, ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ametubarikia kwa neema nyingi sana, na leo ameweza kuwawezesha marais wasiopungua 20 kukanyaga katika ardhi hii pamoja na viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali za kimataifa katika kongamano la nishati. Jambo hili ni jambo kubwa sana ambalo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania hatuna budi kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mkutano huu wa kihistoria, mkutano ambao unaolenga kusukuma mbele maendeleo ya nishati barani Afrika kwa kuhakikisha watu milioni 300 wanapata huduma ya umeme ifikapo 2030. Kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunaona fahari kubwa Tanzania kuwa wenyeji wa mkutano huu. Tukio hili linaonyesha dhamira ya kweli ya rais wetu katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa mstari wa mbele katika mijadala na utekelezaji wa masuala ya kimkakati yanayolenga maendeleo endelevu. Ndugu wanahabari, mkutano huu si tu umeipa Tanzania nafasi ya kujitangaza kimataifa, bali pia umetufungulia fursa nyingi za ushirikiano wa kiuchumi, teknolojia na kimaendeleo. Nishati ni uti wa mgongo wa maendeleo katika nyanja zote za maisha, ikiwemo viwanda, kilimo, afya, elimu na ustawi wa jamii kwa ujumla. Kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati Afrika ni hatua kubwa sana kwa Tanzania ambayo inaleta faida nyingi kwa nchi yetu sasa na siku zijazo. Na baadhi ya manufaa hayo ambayo Tanzania imepata ni itapata kutokana na mkutano huu: kwanza, kuimarisha heshima na ushawishi wa kimataifa, lakini pia kukuza uwekezaji wa nishati, kupata teknolojia ya kisasa, kuongeza upatikanaji wa umeme kwa Watanzania, kuchochea maendeleo ya viwanda na uchumi, fursa za ushirikiano wa kikanda na kimataifa, kuimarisha utalii na biashara, kujifunza mbinu za kudumu za nishati, ajira na ujuzi kwa wafanyakazi wa ndani na nje ya nchi, lakini pia kuimarisha miundombinu ya nishati. Hivyo basi, tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake thabiti, ushirikiano wake na jumuiya za kimataifa na juhudi zake za kuhakikisha nishati inawafikia Watanzania wengi zaidi. Tunatambua kwamba kupitia mikakati kama hii Tanzania Inachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya bara zima la Afrika. Kwa niaba ya JMAT tunatoa rai kwa Watanzania wote kuunga mkono juhudi hizi za serikali katika kuhakikisha kwamba malengo haya yanafanikiwa. Pia tunamwombea Mheshimiwa Rais afya njema, hekima na mafanikio katika jukumu zito la kuiongoza nchi yetu yenye amani, mshikamano na maendeleo. Lakini pia mwisho nitoe wito kwa wadau wote wa maendeleo ya nishati kuendeleza ushirikiano na juhudi za dhati ili malengo haya yaweze kufikiwa kwa manufaa ya watu wetu na vizazi vijavyo. Lakini pia katika mkutano huu ambao umeiheshimisha sana nchi yetu ya Tanzania, mama apewe maua yake, amefanya mambo makubwa sana hayajawahi kufanyika tokea historia au kuzaliwa kwa Tanzania. Jambo la kukanyaga marais hao pamoja na viongozi mbalimbali limetuletea heshima kubwa sana. Lakini pia tumeona kwamba kumbe tunaweza. Wakati wageni hao wanaingia katika mji huu, nchi yetu hasa katika mkoa wa Dar es Salaam, tuko katika ujenzi wa barabara zetu, miundombinu ya barabara zetu. Barabara zetu zilikuwa safi, wananchi waliitikia wito wa serikali, walifata maelezo ya serikali ya mkoa. Tuliona serikali ya mkoa imejipanga vizuri, vyombo vya ulinzi vimejipanga vizuri, kiasi kwamba wageni wetu wameingia kwa salama na wametoka kwa salama, na wale ambao walioendelea kubaki kwa muda. Jambo hili linatupa faraja sana Watanzania kwamba tumekuwa ni watu wastaarabu sana na ni watu wasikivu. Kwa namna ya kipekee kabisa tunaipongeza sana Wizara ya Mambo ya Nje, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na watendaji wote wa Wizara ya Mambo ya Nje, namna walivyojipanga kuhakikisha kwamba ugeni huu unapata heshima yake, unafika Tanzania, unafanya walioyakusudia na wanaondoka kwa salama na amani. Jeshi letu la polisi limefanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba utulivu unapatikana, usafi ambao barabara zetu umeonekana, na kumbe tunaweza kuzifanya barabara zetu kuwa safi. Basi tusizifanye kuwa safi kipindi tu cha wageni, bali ziendelee kuwa safi wakati wote. Kama zilivyokuwa barabara zetu ziko safi, basi ziendelee kuwa safi wakati wote. Kumbe tunaweza. Jambo hili limetupa heshima sana kwa Watanzania. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inampongeza kila Mtanzania ambaye kwa namna moja au nyingine ameshiriki kuhakikisha kwamba serikali yetu inafanikiwa kuwaleta wageni hawa na kushiriki mkutano huu, na kwa namna ya kipekee tunapata heshima ambayo tuliyoipata leo. Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu akubariki sana, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na serikali yako kwa ujumla. Umeiheshimisha Tanzania. Salute mama, tunakukubali, tunaendelea kukuombea Mungu. Heshima ambayo nchi yetu imeipata sasa ni ya kipekee na umaarufu wake Tanzania umeendelea kupanuka. Mungu aendelee kukubariki sana, aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla na Afrika yote kwa pamoja. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.